ZBC ilifika katika kijiji hicho na kushuhudia bomba hilo likiwa limekatwa sehemu mbalimbali kwa mapanga, hali iliyosababisha maji kutiririka ovyo kinyume na utaratibu. Baadhi ya wakazi wamesema wanahofia bomba hilo limekatwa na wakulima kufuatia mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA kuwakatia miundombinu ya umwagiliaji maji mashambani waliounganisha kinyume na utaratibu.
Na leo Alhamisi tunapozungumza kwamba ndio hujuma hii imetokea. Kwa hiyo tunachokiamini sisi kwamba wale wakulima ambao wamekatiwa laini zao ndio walichofanya hujuma hii.
Anayetizamiwa kwamba yule aliyeharibu ndio yule aliyekutikana na ule uharibifu wa kile kitu chenyewe. Sisi tumehujumiwa.
Hata hivyo, taarifa zinasema wakulima hao waliunganishwa huduma hiyo ya maji kwa mujibu wa taratibu za ZAWA. Afisa uhusiano wa ZAWA Zahor Suleiman amesema mamlaka itahakikisha inawafuata walioharibu bomba hilo na kuwachukulia hatua za kisheria watakapobainika.
Upande wetu tutajipanga zaidi ili watu kabla hawajafanya hujuma hizi tunagundua, na tunashukuru wananchi wa Fumba na Bweleo kwa mashirikiano wanaotoa hadi sasa kuona kwamba taarifa hizo wamezitoa kwa wakati, na matumaini makubwa kwamba kwa ushirikiano wao watu hao watapatikana.
Nikiripoti mimi ni Afua Hamad wa ZBC.